Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Na baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii asubuhi. Leo hii ni tarehe 2 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2025. Habari zetu bila kuponda muda tutazianzia huko Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo kadhaa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23 Twirwaneho ambapo wanakabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na serikali ama jeshi la Burundi pamoja na Wazalendo. Habari zetu bila kuponda muda tutazianzia huko Sud Kivu katika tarafa la Fizi Baraka ambapo kuna mkutano wa Babembe. Ni kipi wanachokiongelea Wabembe hawa ambao habari zinasema ya kwamba wanaongea kuhusu Kabila kumuunga mkono. Na katika habari zingine tutakupeleka huko Qatar ambapo Qatar ya kutana waziri wa Qatar na waziri wa Rwanda wa mambo ya nje wakutana na kuongea kuhusu tatizo lipo kati ya nchi ya Rwanda na nchi ya Kongo. Pia tutakupeleka kwenye uwanja wa mapambano ambapo tutakuelezea mengi kuhusu hali vile ilivyo na mengine kadhalika ambayo tumekuandalia. Yote ni hapa kwenye Kongo Yetu News TV. Lako ni kukaa nasi ili tunapokuletea habari uweze kuzipata moja kwa moja bila kuponda muda. Acha tuingie kwenye habari ambazo tumekuandalia. Habari zetu acha tuzianzie huko Qatar. Qatar, waziri wa mambo ya nje Bwana Nduhungirehe Olivier ameweza kupatana na mwenzake Waziri Mohamed wa Qatar ambapo wameongea mambo mengi. Kwanza ikumbukwe ya kwamba Qatar na Rwanda wana uhusiano ama vile wanafanya pamoja, wako na mikataba mingi waliosaini kama nchi hizo mbili, ambapo wanafanya pamoja mambo mengi kama Rwandair ambapo ni ndege ya Rwanda. Kuna vile wana mikataba mingi na nchi ya Qatar. Kuna uwanja wa ndege ambao unaojengwa hapo Bugesera, Rwanda, ambapo ni uwanja utakuwa uwanja mkubwa wa ndege huko Rwanda, utakuwa unawapokea watu wengi. Uwanja huu unajengwa kwa pamoja Rwanda na Qatar, ambapo Qatar itakuwa inachukua current pursa ya uwanja huo, kila kitu inayoingiza, kwa kuwa wao ndio wanaweka nguvu mingi kwa kujenga uwanja huo. Kando na hayo, wameweza kuongea kuhusu swala la usalama ama la uhusiano kati ya nchi ya Rwanda na Kongo, ambapo wameweza kuongea mengi ili waweze kuwa na uhusiano mzuri wa nchi hizi mbili ambazo ni nchi ya Rwanda. Ikumbuke ya kwamba Rwanda na Kongo kwa sasa haziishi vizuri ama hawana uhusiano mzuri kwa kuwa wana matata mengi, ambapo nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo huwa inawashitumu Rwanda kuweza kuwasapoti kundi la M23 ambalo linalosababisha usalama mdogo hapo nchini DRC, ambapo wanasema ya kwamba Rwanda ndiyo inasupport Hii nchi hii hawa wanajeshi wa M23, ambapo Kongo yenyewe hisemi ya kwamba inapigana na M23 bali inashutumu kuwa inapigana na RDF ya Rwanda. Rwanda pia inashutumu nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuweza kutumika pamoja na FDLR, ambapo waliofanya mauaji ya kimbari hapo nchini Rwanda mnamo mwaka wa 1994, ambapo walifanya genocide ya Wahutu ambao waliua Watusi mwaka huo na kukimbilia Zaire. Hata kwa sasa wamejiunga na jeshi la FARDC. Hiyo ni madai ya Rwanda. Na ikumbukwe kwamba Qatar ni mmoja wa nchi ambazo ni mpatanishi wa Rwanda na wa Kongo na AFC katika maongezi yao ili waweze kupatanisha AFC M23 na nchi ya Kongo, yale ambao walikuwa wanadai pande zote mbili. Kongo ilikuwa inadai Rwanda kuacha kusapoti M23 na kutoa wanajeshi wake wa RDF ambapo wanasababisha usalama mdogo na kuendelesha vita na maafa raia kwa nchi ya Kongo. Hayo ndio walikuwa wanaombwa upande wa M23 na kuweza kuweka silaha chini na kuwekwa kwenye maisha ya kawaida na kurudishwa nyuma. Hayo ndiyo upande wa Kongo ulikuwa ukiomba kundi hili la M23. Upande wa M23 ama AFC nao walikuwa wanaomba ili wakimbizi wote waweze kurejeshwa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuomba FDLR iweze kurudishwa Rwanda. Hayo ndiyo yalikuwa yakiongelewa katika mikutano ya Doha, ambapo hayo mambo ni mazito kwa pande zote, ambapo unaona ni mchezo wa paka na panya. Katika habari zingine ambazo tunazo, habari zinasema ya kwamba huko Sud Kivu, teritwari ya Fizi, huko Baraka, maeneo yanayojulikana kama Lubonja, Wabembe wana mkutano. Lengo la mkutano hilo ni ili waweze kujifunza na kuongea pamoja vile watakapoiunga mkono watakapomuunga mkono Bwana Rais Kabila, Rais mustahafu Kabila Kabange Joseph ambaye amewasili huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo baada ya kuondolewa kinga lake na kuweza kujiunga na waasi wa M23 AFC. Wabembe hao wanasema ya kwamba huyu Joseph baba yake na Joseph Kabila Kabange, Laurent Desire Kabila ndiye aliwasaidia asasa kimaimai. Hata wanasema ya kwamba viongozi wanao kwa sasa hata kwa serikali ni wale ambao wameweza kuinuliwa na Joseph Kabila Kabange. Kwa hivyo mkutano imo, tutaweza kujua mengi kuhusu mkutano huo ambao unaendelea, na kwa sasa wengi wanaonya kabila hili la Wabembe kuacha kusaliti nchi, kwa kuwa kujiunga na Kabila ni kuwa wasaliti wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kumbuka ya kwamba Kabila kwa sasa ni rebel ambaye anaungana na vikosi vinavyosababisha usalama mdogo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kwa sasa wanasiasa wamebadilisha mambo, ambapo wanaanza propaganda ya kusema ya kwamba vita hii inayoendelea ni vita ambayo inalenga Waswahili ama watu wa Este, ambapo wengi wasema hiyo ni kupotosha raia na ni kubadilisha msemo ya wanasiasa ili wachochee vita na vita iendelee. Wanasema raia hakuna shida ya Mswahili ambapo mahali popote alipo, bali shida ni wavamizi walipoivamia nchi ya Kongo. Kwa hivyo Wakongo wanaonywa ili wasisikize mambo kama hayo ya kusema ya kwamba Mswahili anaonelewa, hiyo ni kuchochea vita. Katika habari zingine, na hapa ndipo tutatamatishia yale ambayo tulikuwa tumekuandalia. Rais Kabila awekewa vikwazo kwa mali yake yote na entreprise yake yote ambayo yako nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na nje ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wameweza kusema ya kwamba vitu zake zote zichunguzwe na ziweze kusimamishwa mahali popote, ambapo nyingi ziko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Afrika ya Kusini, Tanzania na huko Belgique. Na ni tangazo ambalo limeweza kuthibitishwa na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuwa vitu zake zote zitachunguzwa na kuweza kusimamishwa kwa kuwa yeye amekuwa msaliti wa nchi na hana kinga lolote. Hayo ndiyo nilikuwa nimekuandalia asubuhi ya leo. Kwa hivyo usiende mbali, kaa karibu nasi, tutakuja tukikuletea mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo.